Al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, huyu bwana kwa jina anaitwa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari. Jina lake ni Muhammad ibn Ismail. Bukhari ni jina la mwisho la kunasibishwa na mji anaotoka. Na mara nyingi maulama hunasibishwa ima na nasaba ya ukoo ama na mji. Kwa hivyo ukisikia Ash-Shafi'i sio jina lake, jina lake ni Muhammad ibn Idris, na namna hiyo. Kwa hivyo al-Imam al-Bukhari jina lake ni nani? Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari. Nitashika la mwisho kabisa, sianzi na la kwanza. La mwisho al-Bukhari ni nisba inaenda kwa mji unaojulikana kama Bukhara, moja katika miji inayopatikana pande za Samarkand. Kwa ulimwengu wa sasa ni nchi inayojulikana kama Uzbekistan, katika zile nchi ambazo kwamba zimetokamana na nini? Na Urusi, zilizojitenga kutoka kwa Mrusi, Uzbekistan. Ndio Bukhara ni mji unapatikana pande za huko. Kwa hivyo Al-Bukhari ni nisba ya nini? Ya mji. Kama wewe ukiwa toka Kenya utambua Al-Kini, nisba ya nchi unaotoka ndani yake. Bardizba babu yake wa juu, huyu bwana maulama watuambia alikuwa ni majusi. Majusi ni watu wanaoabudu moto. Adhana Allah wa iyyakum min ashirk. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote na shirki na atuhuishe katika tauhid na atufishe katika tauhidi daima insha Allah. Bardizba huyu alikuwa ni majusi, na Bardizba ni neno la Kibukhara, maana yake katika lugha ya Kiarabu ni muzari, mkulima kwa Kiswahili. Bardizba ni mkulima, na hii ndio ilikuwa kazi yake, ndio maana akaitwa kwa jina hilo. Kabla yake ni Al-Mughira. Tumesema Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ibn Al-Mughira ibn Bardizba. Al-Mughira huyu bwana alikuwa ni Muislamu, amesilimu katika mikono ya wali, kiongozi aliyekuwa pande za Bukhara baada ya kufanyika fathi kule. Fathi pande za Bukhara ilifanyika wakati wa daula ya Bani Umayya. Wali kiongozi aliyetumwa pande za kule ambaye kwamba ni Al-Yamani Al-Ju'fi, huyu bwana alikuwa wali kule, ndo alomsilimisha Al-Mughira. Na ndo maana ukisoma katika nasaba ya Imam Bukhari sengine utaona Al-Ju'fi, sio kwa Ju'fi arudi kwake, ni kwa sababu Al-Mughira babu yake alikuwa ni maula wa yule Al-Yamani Al-Ju'fi aliyemsilimisha. Kwa hivyo inarudi kwa yule wali aliyekuwa wa Bukhara. Kwa hivyo Al-Mughira alisilimishwa na wali wa Bukhara ambaye alikuja baada ya kufanyika fathi wakati wa daula ya Bani Umayya. Kabla ya Al-Mughira kuna Ibrahim. Ibrahim hakuna habari zake katika vitabu. Aonesha alikuwa ni mtu wa kawaida, si mwanachuoni wala nini. Hakujaja habari zozote kuhusu babu yake Al-Imam Al-Bukhari ambaye ni Ibrahim. Kabla yake ni Ismail, Muhammad ibn Ismail. Ismail babake Al-Imam Al-Bukhari, huyu bwana alikuwa katika kibarul muhaddithin kama wanavyotaja maulama. Wanasema ni katika maulama wakubwa wa hadithi waliokuwa wakitambulika. Na amemtaja mwenyewe al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake At-Tarikh al-Kabir. Na vile vile al-Imam Ibn Hibban katika kitabu chake Ath-Thiqat amemtaja babake al-Imam al-Bukhari Ismail, sema ni muhaddith mkubwa sana ambaye kwamba amesoma na ameona mabwana wakubwa wakubwa akapokea hadithi kutoka kwao. Katika aliowaona al-Imam al-Bukhari anaeleza, asema babangu alikutana na Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, al-Imam Malik alikutana naye babake Sayyidina al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu. Vile vile alikutana na Hammad ibn Zaid.
Vile vile asema alikutana na Abdullah ibn al-Mubarak, asema safaha ibn al-Mubarak bikilta yadai, alibahatika asema kumpatia mkono Ibn al-Mubarak kwa mikono yake yote miwili. Yani aliona mabwana wakubwa wakubwa katika saadati tabi'in radhiyallahu anhum wa ardahum. Alichukua ilmu kwa maulama wakubwa wakubwa. Nani? Babake al-Imam al-Bukhari.